Baada ya kuwa maarufu akaajiri familia yake yote. Huyu ni Ayra Starr kutokea Nigeria, ambapo fuatilia, comment, like, share, subscribe, weka alama ya kengele kwenye akaunti yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi unapowekwa. Ni hivi, msanii kutokea nchini Nigeria anayejulikana kwa jina Ayra Starr ameajiri karibia kila mtu kwenye familia yake baada ya kupata umaarufu. Ndugu zake wote wanafanya kazi naye na anawalipa moja kwa moja na lebo ya Mavin Records. Kwa mjibu wa Ayra Starr, inasemekana kwamba kaka yake Bush Boy Mark ni mwongozaji wa video na anawajibika kwa video zake nyingi za mziki. Anapata asilimia ya mapato ya video za mziki ambayo ina maana kwamba anapata mamilioni kutokana na kuzioingiza nyimbo zake maarufu kama vile Bad Vibes na nyingine. Lakini ndugu mwingine wa Ayra Starr ni dada yake anajulikana kwa jina la Saltina ambaye ni DJ na anafanya kazi kama DJ binafsi wa Ayra Starr. Anaongozana naye kwenye maonesho yake na matamasha yake yote na kumtangaza kote ulimwenguni. Ndugu mwingine ambaye amemwajiri ni ndugu yao mdogo Mila, ni msanii na mtayarishaji wa mziki, mwandishi, anamsaidia Ayra Starr kuandika na kutengeneza nyimbo zake na kulipwa kwenye kila kazi yake. Na pia dada yake mkubwa anajifunza biashara ya mziki kupitia Mavin Records, ambapo mama yake mzazi wa Ayra Starr ndiye mshauri wa kila kitu kwenye mziki na Ayra Starr, na humpa ruhusa kabla hajafanya maamuzi yoyote, ikiwa ni pamoja na kusaini mikataba ya kupata ubalozi na chapa mbalimbali na kusimamia mirabaha yake. Familia yake ndiyo humfanya Ayra Starr kuwa na nguvu. Ndugu zake wanamtia moyo na wako kila wakati kumsaidia kila wakati. Huyu ndiyo Ayra Starr ambaye ameweza kuajiri karibia takriban ndugu zake wote ambao ameweza kuzaliwa nao au wa pembeni, ambapo kila mmoja amempa kazi tofauti tofauti, lakini cha ajabu ni mpaka mama yake ameweza kumwajiri. Lakini sio hivyo tu, ukija hata kwa upande wa Tanzania kuna wasanii ambao waliweza kuajiri karibia takriban ndugu wote. Kwa mfano ukija kwa mfano hapa Tanzania kuna Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yeye ameajiri karibia takriban ndugu wote, ameajiri kwenye makampuni yake. Kwa mfano ukija kwa ndugu wadogo zake na kaka zake, wengi ni watangazaji katika media yake, lakini wengine ni mameneja wa wasanii ambao wanapatikana pale WCB Wasafi, huku wengine wakiwa wanafanya kazi tofauti tofauti kwenye media, wengine mameneja na wengine wanahusika na mambo mengine.